We are working with you for a better future.
Zone ya Sweswe ambako leo tunaendelea kuongea na wakimbizi wa Kongomani ambao wanaishi katika kambi ya Kyaka II nchini Uganda. Na leo tulianzia kwenye soko ya Sweswe.
We are working with you for a better future.
Kamituga.
Kamituga kabisa. Hapa Kyaka uko na miaka ngapi?
Miaka 5 sasa.
Miaka 5. Unafanya biashara hii tu?
Hii biashara tu mimi nafanya.
Okay. So hapa mnalipaga taxe au mnaujishaje hapa?
Tunalipaka taksi ya 500 kila siku.
500 kwa siku. Na hii meza mnalipa ku UNHCR au kwa mtu binafsi?
Kwa mwenye nayo.
Mwenye nao. Hii poroti ni ya mtu binafsi?
Hii poroti ni ya mtu.
Ni ya mtu.
Alishaka nunua zamani.
Okay. Na hii mfuko mwa sachet tomate mnausha bei gani?
500.
500. Na hii ni 1000.
1000.
Okay. Maisha hapa ni je? Familia na kazi?
Maisha hapa iko ngufu sana na kazi haiendelee, ni maisha tu ya magumu sana.
Kabisa. Lakini mnapokeaka mwisho wa mwezi?
Tunapokea mtoro mwana 3000 itusaidie na kitu.
Uko na watoto ngapi?
11.
Watoto 11. Sio rahisi kabisa. Sasa biashara unailangulia wapi?
Mimi nailangulia msoko wa Bukere.
Msoko wa Bukere unaleta hapa.
Naleta hapa Sweswe.
Matatizo gani mnapataga hapa sana? Kama
Matatizo uchuruzi haiendelee yake. Uchuparo ende mbele unarudia nyuma. Ndio shida mingi.
Unarudia nyuma. Okay. Asante sana mama kwa kutupatia nafasi yako.
Asante na mimi nashukuru sana.
Ndiyo. So hapa ni Kibashe, ni sehemu ambako wakimbizi ambao wametoka kwenye senta za mapokezi kama vile Nyakabande wanafikia hapa. Panajulikana maarufu kama ni Kibashe. Lakini kwa sasa hawatumiki kwa sababu hawapokee wakimbizi wageni kwenye kambi ya Kyaka II. So ni sehemu wanafikiaga wakimbizi mbalimbali, wanapokelewa hapa, wanasajiliwa hapa, wanapewa mafomu, kisha baadaye wanapelekwa kwenye masenta mbalimbali au masehemu inaitwa zone. Wanatuzwa, wanapewa sehemu ya kulima na sehemu ya kuishi. Imechakaa hivi kwa sababu hakuna wakimbizi ambao wanafika siku hizi. Wamefunga kuleta wakimbizi kwenye kambi ya Kyaka II. Justin. Hapa ni kiwanja ya mpira ya Sweswe ambako baadhi pia wakimbizi ambao wanafanya mazoezi ya mchezo wa mpira. Sema leo kuna dalili za mvua ndio maana hakuna watu. Ngambo ya pili kuna Kibashe kwa wanaopokea wakimbizi, juu kuna primary school ya Sweswe na chini kuna masomo ya Mazakea, na hiyo ni sehemu ya wanaita OBB ambao watu wanachezea, watoto wadogo wanafanyia michezo yao kwa kambi ya wakimbizi wa Kongomani wa Kyaka II. Hii ni damu 1 au kisima ambacho kinatoa maji ambayo inanyika katika kambi yote ya Kyaka. So inasimamiwa na shirika ya Oxfam. Wametengeneza kibahari hiki kidogo ili kwa kusevu maji, wanaisafisha. Baada ya kuisafisha inaenda kwenye mabomba katika kambi mzima ya Kyaka ambako wakimbizi wanaitumia. Ni hapa ndio wanatoshea maji ambayo inakunyika katika zone tofauti ikiwemo watu wa Mkondo, watu wa Kaborogota Ikiwemo pia na baadhi ya watu wa Bukere. So ni eneo hii inaitwa Damu, na pia sehemu ya Sweswe kuna zile kata anaita Damu 1 na Damu 2, inatokana na hii maji ambayo inaitwa Damu.
Nane PRC.
Naona mkimbizi hapa Kyaka.
Ndiyo,
Ulitokea wapi?
nilitokea Kongo Bukavu.
Kongo Bukavu. Kyaka uko na miaka ngapi?
Kyaka niko miaka 6.
Miaka 6.
Maisha hapa ya hapa na Kongo tofauti ni maisha yenye tulikuwa tunaishi Kongo, tulikuwa bien, tulikuwa tunakula, tunalala mzuri, lakini kufika hapa maisha ya ukimbizi, njala iko mingi, tunalala mbaya, tunakula vibaya, hakuna pesa, watoto hawasome mzuri, ndio tofauti. Hapa naishi mu zone ya Sweswe Damuane Kakongo hapa taka damu ndio maji yenye Oxfam inatengeneza kwa kutupatia sheba refugee. Ndio.
Hii maji. Okay. So na hii maji inaenea kambi mzima?
Aienee paske kuko benye abaipataki iko maparti moya moya na ingine maparti haiko.
We are working with you for a better future.